Nyambaya Cargo Masoko Cup imepewa nguvu na Nyambaya Cargo, CRDB, Chuo cha Taifa cha Utalii, Mkumbi Investment, Toshiba, Song'wa Traditional Clinic na Ari Rich Printers.
Bana, nusu fainali ya Masoko Cup 2024, Mabibo mabingwa wanakipiga na timu ya waasi, na leo bana tumekuja tena Mabibo. Sisi kila siku tunakuja Mabibo. Niko na jamaa wa Shombo, niko na Mwakyembe, niko na bwana George Tajiri, niko na wadau wote wa maketi hapa pamoja na wadau wengine. Mwenyekiti kakambali bwana mwenyekiti. Ayasi mwenyekiti, kama unajua mwenyekiti umevaa ST mkononi hawajui hawa. Hawajafahamu. Mambo vipi?
Poa bwana, vipi hali?
Kama kawaida.
Bwana kama kawaida.
Bana, nusu fainali. Tunaitafuta fainali.
Ni kweli. Sisi kama wana Mabibo Market, kiukweli kwanza kabisa tupo kwenye utetezi wa kutetea ubingwa wetu wa mwaka jana. Na tunaamini kabisa toka tumeanza mashindano ya mwaka 2024 tunaona bado tunaendelea kufanya vizuri na tunategemea tena kurudisha kombe Mabibo soko la ndizi.
Kwa hiyo kikosi kimejipanga na kila kitu kimekuwa sawa.
Tumejipanga vizuri sana. Nadhani mwenyewe mwandishi wa habari unajaribu kufuatilia timu yetu ilivyo, lakini pia na hamasa na watu wa Mabibo Market unaiona kabisa kwamba tuna hamasa ya kupata hilo kombe, lakini na hicho kitita kilichoandaliwa na Channel 10.
Milioni 10.
Milioni 10 tunaitaka Mabibo.
Nakushukuru sana mwenyekiti, nitarudi tena kwako. Mzee wa Shombo, mambo vipi?
Naam. Safi bwana.
Umeniambia kitu inang'ata inaenda Morocco.
Hii ni kweli, hili ndio tunathibitisha soko. Kila siku tunasema haiwezekaniki soko likawa na wafanyabiashara 1000 ukaita soko, hilo ni genge. Hili ni soko lina wafanyabiashara zaidi ya 10,000. Hivi unavyoona, hii ni semi imekuja kufunga bidhaa hapa. Bidhaa hii inaelekea Komoro. Wakomoro wamekuja kufunga bidhaa. Hili ndilo soko pekee Afrika Mashariki na Kati inapokea bidhaa tofauti tofauti zaidi ya nchi 7 duniani wanaleta bidhaa.
Kwa hiyo tuseme Tandika hamna soko pale.
Lile soko,
Lile ni genge.
lile ni genge bado. Soko liko Mabibo. Yaani ukizungumza soko kama Tanzania hii, unapozungumzia soko, basi soko liko Mabibo.
Ulinambia soko la Tandika lile hamna hata semitrela moja haiwezi kupita pale.
Hakuna, haiwezi kupita. Sasa hivi tu hapa maximum ya chini kwa haraka haraka, malori ya viazi tunayo 100, bado lori za nyanya, bado lori za ndizi. Kwa hiyo kwamba kiasi gani Mabibo jinsi ilivyo shine kibiashara. Hapa ndio maprofesa. Ukisikia maprofesa wa biashara wako Mabibo, ukisikia maprofesa sawa wa mpira wako Mabibo. Hii ndiyo Mabibo.
Kwa hiyo unapeleka onyo gani kwa washikaji wako wa Kauzu?
Mimi Kauzu tu nawakaribisha waasi.
Waasi wanaitwa waasi Tandika.
Tunawakaribisha kimchezo na tunataka kuwaheshimisha kwamba sisi ndio baba zao kibiashara, kimasoko.
Wakiweza waje wakope.
Karibu sana. Kukopa sio swala la kuuliza. Waje hata hawana hata shilingi 100, maana hili ndilo soko linalolisha masoko yote Tanzania. Tunawakaribisha na swala la kipigo usiulize kwa sababu tumekamilika.
Kapigwa sana ngapi?
Yule tumemkosa kosa sana tatu, kwa kusema ukweli. Tatu, kwa sababu mkubwa mwenzetu ni vijana wenzetu, tutawafundisha, tutaonyesha ni jinsi gani maprofesa walivyo. Juzi nilisema Simba atabaki kuwa Simba, mfalme wa pori atabaki kuwa mfalme wa pori. Mabibo ndiyo soko kubwa Tanzania hii linaloongoza kwa ukubwa wa mita za miraba, hali kadhalika kibiashara. Kwa hiyo bado tutazidi kuwaonyesha Watanzania kwamba hili ndilo soko la wafanyabiashara wa Mabibo.
Leo naona mna zawadi kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Nashukuru kwa hilo, mama ameliona hilo na ametuangalia. Nashukuru, niko na mwenyekiti wangu wa timu hapa, naamini nipo na wafanyabiashara wanazidi zaidi ya 10,000. Wako vizuri, tumeshikamana.
Wafanyabiashara wa soko sio genge.
Sio genge, hili ni soko. Wewe tembea Dar es Salaam nzima, kama utakuta soko linapokea magari zaidi ya 100 zaidi ya hapa Mabibo. Hebu tuambie ni soko gani mfanyabiashara anatoka Komoro kufunga bidhaa hapa zaidi ya hapa?
Kabla sijaongea na George, njoo mwanangu, njoo tuongee. Mambo vipi?
Poa, vipi mzee baba?
Kama kawaida balia.
Ile ile mzee wa kazi.
Bwana, timu yako imeingia nusu finali, inapita ama haipiti?
Yeah. Itakosaje kupita wakati kombe tunalo sisi mzee? Yaani hilo ni uhakika, ni ulipitisha, usio na wasiwasi. Kwa sababu kombe lipo kwetu na litabaki kuwa kwetu. Kwa hiyo usifananishe ni magenge na soko. Hili soko lina mabosi kibao yani. Kwa hiyo swala hilo hapo la Mabibo Market yani, ondoa hofu, piga kelele. Oya baba, hii Ndo maketi na sisi ndo wafalume wa masoko yote hapa mjini.
Wafalme
Wafalume wa masoko yote hapa mjini. Usifananishe soko na magenge. Yaani swala la ukombe la ubingwa. Hilo lipo kwetu.
wanawakosea heshima sana kuwafananisha na genge.
Sana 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 sana. Watuombe radhi, uweze kufananisha soko na genge. Umenielewa sijui?
Kuna jamaa amesema kama kuna soko kubwa hapa alitaja lingine, hamna.
Hamna lingine, hamna lingine babu, hakuna lingine.
Hakuna mwanangu. Wazee wa Midizini vipi, wanawaambiaje sasa?
Lile genge lio wanatujua, wanatujua. Wale sio niliwapiga, niliwakanyaga. Alafu nikatupa pembeni.
Ukawatupa.
Nikatupa huko kwenye basi.
Walishakuja tena hapa kweli?
Watakuja kufanya, watakuja kuchukua bidhaa ndogo ndogo tu. Lazima waende lazima wafike, kama si ndio mtakuja.
Wakuja kukopa tu.
Wanakuja kukopa, sio ndo tunawadhamini, sema siri za chini hizo.
Bwana George, mambo vipi?
Naam. Shwari.
Bana, wewe ni mwenyekiti wa timu lakini una mchango mkubwa sana kwenye Masoko Cup mwaka huu. Hebu tuambie timu yetu imejiandaa vipi?
Nafikiri sisi tumejiandaa vya kutosha. Nafikiri hata waandaaji wa mashindano, kiufupi tu nishukuru Mama Samia kwa jinsi alivyotuona sisi kama watu wa masoko tuweze kufurahi kwenye upande wa michezo na hata hasa kipindi nani Channel 10 ni watu ambao wamejipambanua, mkaona kuna umuhimu wa kuwakutanisha watu wa masoko kuhusiana na mambo ya mechi.
Oya, huyo rais anaongea ujao Mabibo Market.
Kwa hiyo mimi nafikiri kama wanavyosema wadau, sisi ni Mabibo,
Rais.
Rais anaongea, rais anaongea. Tuendelee kuongea, rais wa Mabibo.
sisi ni Mabibo. Nafikiri wao wenyewe wanajua hakuna mtu anayependa kukutana na Mabibo. Mabibo shughuli yetu sio ndogo, kwa sababu sisi timu imeshirikishwa kwa wadau, haina kusema kuna bosi ametoka wapi, ni wao wadau wafanya biashara wao kwa pamoja tumeamua kuingiza timu tokea mwaka jana mpaka mwaka huu mpaka mwisho. Kauli yetu sisi mbiu kama tunavyokuambia kila siku, sisi toka tumeanza mwanzo, ukiona tumepoteza ujue ni mtego, kinachofuatia mbele ni vipigo. Na nishakwambia mwandishi, sisi mpaka fainali safari hakuna matuta. Yaani hiyo ni dakika 90 mtu kaondoka, dakika 90 biashara imeisha.
Mtu kaondoka.
Kwa hiyo mimi nafikiri 100%. Nimesikia maneno ya watu wa kauzu wa waasi. Kwanza ni waasi. Inaonekana sio watu watandika. Kwa mtu muasi manake ni mtu ambaye ametoka sehemu kaasi ndio kaanzisha na upande wake. Kwa hiyo mimi nafikiri niwape tu taarifa kuwa sisi sio waasi. Alafu hapa sio kiwanda kama wanavyosema wao. Hili ni soko, na ukitaka kujua genge lao hilo la Tandika, si ndio tunapeleka bidhaa pale. Waulize viazi wanachukua wapi? Waulize ndizi wanachukua wapi? Waulize nyanya wanachukua wapi? Kwa hiyo sisi Mabibo ndio kila kitu. Na kwa upande wa mpira kiufupi, sisi hatuna uwanja. Wasijidanganye kama ili kombe hii mechi tunacheza Tandika wakajua uwanja wa nyumbani. Sisi hatuna uwanja wa nyumbani. Nafikiri waulize Mbagala mwaka jana, Mbagala Market, na wale ndugu zao walikuwa wanaitwa Tandika ambao wenyewe wanaonekana walikuwa watu wa soko. Hawa si wameasi, wao wameamua kujitenga, wamewasi wenzie. Kwa hiyo sasa sisi wote tunapiga baba na mwana, wote tunawaadhibu. Mwisho wa siku tunawakaribisha waje tushangilie fainali. Kwa hiyo sisi uhakika fainali, yeah.
Washangilie finali. Lakini Midizini waliongea ukawaonya ukawatibu 4.
Huyu mimi sisi kama kawaida. Sisi kama kawaida siwezi kutoa ahadi magoli mangapi tutafunga kwa sababu wanaokutana ni wanaume 22 uwanjani. Mwisho wa siku matokeo na matokeo tuna uhakika 100% yako upande wetu. Sisi timu tumeandaa 100%. Kwa hiyo wasitegemee kama sisi kwenda huko sisi tutafanya nini, mpira uwanjani. Wasubiri tu dakika 90. Nafikiri watapiga kipigo kizuri tu kama walivyokuwa wanalalamika Midizini, mwisho wa siku dakika 90 wakalizika. Kwa sababu kawaida wao walikuwa nao ni kurusha mawe.
Kwani ilitokeaje mpaka Kigoma chao mkakichukua? Ilikuwaje ile story?
Sasa hiyo ni jeuri.
Nipo hapa bila kuchoka, ndio nilojiteka. Mimi ndo bila kuchoka.
Bila kuchoka njoo bana.
Ya.
Bila kuchoka.
Oya we! Bila kuchoka, bila kuchoka.
Oya, ulikichukuaje kile Kigoma?
Mimi kama ninavyojitambulisha kwa jina naitwa Bila Kuchoka. Kwa hiyo kwamba hamna kinachoshindikana. Mabibo Market bila kuchoka. Mimi ndo Mr. Bila Kuchoka. Nimekiteka Kigoma na tumeteka kila kitu. Na utandika, hatuendi na Kigoma kitu, tunateka Kigoma mpaka dada zao tunawateka. Oya oyo.
Bila kuchoka.
Bila kuchoka Mabibo Market.
Unampiga ngapi? Unampiga ngapi Tandika?
Tandika kakosokoswa kama sio miguu ya meza, kama Midizini anapigwa hata miguu ya semi. Sisi tunaenda mwendo wa tairi tu. Yakikosa tairi za bajaji, tairi za Corolla, hata tairi za semi. Goli 16, goli 10, one stop. Ya, bila kuchoka. Mabibo Market. Ya, bila kuchoka.
Hii hapa mwanangu, bila kuchoka.
Hizo bila kuchoka.
Njoo tuzungumze mzee, mambo vipi?
Sawa vipi?
Kama kawa.
Kwema.
Bila kuchoka akasema anapigwa mtu tairi ya semi.
Sio tairi ya semi kwa sababu alichokikuta Midizini hakutarajia. Kwa hiyo naye waasi anakutana na kitu kizito.
Wewe jipange.
Ajipange.
Okay. Wewe chap chap nini ukikadiria unaweza kumbatua ngapi?
Bado sijajua ila wenyewe wananijua shughuli yangu. Kwa mimi ndo direction na najua yani.
Dakika 0 unalipua.
Dakika 0 nalipua. Walikuja na matokeo 2-1 amegeuka. Wamekula 4.
Ai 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 mzee, mambo vipi?
Safi baba, kwema.
Kama kawa.
Kama kawa baba.
Bana, mechi yetu vipi?
Baba, wale wakija bila gari tunagawa kwa idadi. Wale tunawapokea jinsi wanavyokuja na tunavyowapokea.
Hivyo hivyo.
Wale wanavyokuja na tunavyowapokea. Kwa wale tunapiga kipigo kizito sana.
Heavy.
Kabisa.
Mkishindwa mnamchukua Mwakyembe anawatoa.
Mwakyembe huyo championi wa soko huyo. Huyo hajawahi kufeli sehemu yoyote. Tuna championi tu afu tuna timu.
Tuna championi afu mna timu.
Afu tuna timu. Mabibo Market.
Bana, mimi nikushukuru sana. Dingi.
Bwana, mimi mwenzao wa Midizini. Lakini wachokutana nacho wenzangu nimehamia Mabibo Market.
Hebu rudia.
Mimi wa Midizini nauzauza papa pale. Mambo ya nani nazi muda mwingine na chuma ulete kwa hiyo. Nimehamia huku. Nimetekwa. Hawaasi sasa sijajua wanatokea wapi. Maana hawa Mabibo Market bwana 8-5 kawaida. Sasa sijui
8-5 kawaida.
Kwa hiyo sasa ndugu zangu wa Midizini, wiki ya pili inaondoka sikai kule, wameniambia mimi nimehama, nimevujisha siri. Lakini hao waasi wasipoangalia wanakula hata 10 hapa. Kwa sasa mimi nasema ukweli, hawa Mabibo Market kweli bila kuchoka. Kwanza wana huyo mtu wao ambaye ni mwenyekiti, mtu wa boli. Kwa hiyo ina maana anachojua yeye sio uchawi. Yeye anachojua boli. Na boli ni wachezaji.
Kwani mwenyekiti wa Midizini alikuwa mtu wa nini?
Yule bwana mganga mganga tu mimi nachojua mimi. Sijui kabisa.
Mganga mganga yule.
Mganga nasikia ana kilinge hapa katikati hapa. Maswala sijui ngili nini, ndio mambo yake.
Hii umebeba nini?
Hii mambo yangu naenda huko Midizini kutafuta riziki, nimekaeka mabidhaa.
Bwana, hii hapa bwana.
Jamani.
Mzee vipi?
Niambie mkubwa.
Kama kawa.
Alidi Pangaleli chata kubwa ndani ya Mabibo hapa. Kwanza nikwambie kwanza kitu kimoja. Soko liko moja Dar es Salaam, mengine yote magenge. Dar es Salaam soko liko moja tu, mengine yote magenge. Hii ni Mabibo. Ukisikia Mabibo Market ndio yenyewe, ndio yenye soko Dar es Salaam hii. Alafu ile uwanja wao ule wanajiita ni uwanja wa kwao. Si tuko 10,000 tunaweza tukaujaza, alafu wengine tukaambiwa basi imetosha. Vibe tunalotoka nalo hapa tukiamua kwenda kulijaza, tunaujaza wenyewe waingii ndani. Alafu kingine wale wanajiita waasi, sisi mafidi masho. Baba, sisi tunacheza hadi gizani. Humu kuna mafundi wa kila aina. Yaani hapa kuna kila fundi wa kila aina hapa. Tunapokuambia yani ukiingia hapo ndani kwanza angalia ni watu tuna afya zetu. Yaani Mabibo kwanza ukiangalia hadi wachezaji. Au unaangalia ni watu na afya zetu. Kuna kila takataka unayojua ndani ya Tanzania hii inapatikana Mabibo.
Bana, hii hapa. Msimu wa Masoko Cup 2024. Umesikia tambo za Mabibo. Hawa jamaa huwa wanasema ukweli.
Wamekaa.
Wenzao wa Midizini walikuja hivyo hivyo, wana matokeo, wakala goli 4 na wakapotea. Sisi tunakutana uwanjani.
Nyambaya Cargo Masoko Cup imepewa nguvu na Nyambaya Cargo, CRDB, Chuo cha Taifa cha Utalii, Mkumbi Investment, Toshiba, Song'wa Traditional Clinic na Ari Rich Printers.